Leo tuko katika kijiji cha Msomera kilichopo wilaya ya Handeni, na lengo kuu la kuwepo mahali hapa ni kufanya ukaguzi wa bidhaa sokoni, ambapo tumefanikiwa kupita katika maduka ya uuzaji wa bidhaa na tumeweza kufanya ukaguzi na kubaini bidhaa ambazo zimekwisha muda wake wa matumizi na hivyo kuziondoa sokoni. Lakini sambamba na hilo tumetoa elimu kwa wafanyabiashara pamoja na wananchi kuhusiana na masuala mazima ya uzingatiaji wa taarifa za kifungashio cha bidhaa. Kwa wafanyabiashara pale wanaponunua bidhaa zao kwa ajili ya kuuza katika maeneo ya biashara, wanapaswa kuzingatia na kuhakiki taarifa hususani muda wa matumizi ya bidhaa husika. Lakini kwa mtumiaji anapaswa kuhakiki taarifa ya mwisho wa matumizi ya bidhaa kabla ya kununua bidhaa husika. Kwa elimu tuliyotoa wameipokea na wameahidi kuifanyia kazi pale ambapo watakuwa wanafanya manunuzi kwa ajili ya matumizi ya bidhaa hizo. TBS tunaendelea na zoezi la kufanya ukaguzi wa bidhaa sokoni ili kuendelea kujiridhisha na ubora pamoja na usalama wa bidhaa.
Kwa kweli mimi ninashukuru sana wataalamu kutoka TBS kutembelea katika eneo hili la Msomera kuona hali halisi iliyopo eneo hili. Eneo hili la Msomera ni sehemu nyeti sana ambapo serikali imeamua kufanya kuwa kicha mfano. Kwa hiyo kuna population kubwa ya watu, na pia TBS wameona ni muhimu sana watembelee eneo hili kuona hali halisi kulingana na bidhaa katika eneo hili la Msomera. Pamoja kwa kweli na kushukuru TBS, ni pia ni kushukuru serikali kwa ujumla, lakini pia niendelee kuwaomba waendelee kutoa elimu zaidi katika eneo hili la Msomera, sababu elimu ni muhimu na watu wanazidi kuongezeka katika eneo hili. Kwa hiyo ikiwezekana pia waendelee kutoa semina kwa wale wahusika wanaofanya biashara, lakini na wananchi kwa ujumla, ili wao nao, kwa sababu kuna muuzaji na mtumiaji, ili muuzaji ajue utaratibu na pia yani mnywaji au mtumiaji ajue namna wa kutumia bidhaa yaliyopo madukani.
Lakini mimi kama mfanyabiashara, tokea nimeshaanza kufungua biashara, nilikuwa makini sana kwa hizi vitu kwa sababu nazijua. Na mimi mwenyewe hapo awali zamani kwenye pitapita zangu nikinunua kwenye maduka pia naangaliaga kabla sijatumia. Kwa hiyo sijapenda nifanye na mimi kumuuzia mtu kitu ambacho kimeisha muda. Kwa hiyo mimi naanza kukagua kule kule nakonunulia mjini Handeni, naangalia pia na miezi iliyoko mbele kama yasije kaja ikakaa kidogo alafu ikaisha muda. Kwa hiyo naangalia vitu ambavyo vina expire muda mrefu ili vipate kuja kukaa vizuri sana.